Matukio Live TV habari.
Amefika hapa, mama ameshuka vizuri, alikuwa anaendelea na safari yake. Alipofika uchungu kwa bahati mbaya ukawa umemshika hapa, akawa amelala hapo chini. Ila amelala chini, kuna baadhi ya kina mama kama watatu walikuwa karibu, wakafika pale wakawa wamemchukua yule mama, wakamwacha pale pale yule mama, akamzingira na nguo, unaona, akamfunika funika nguo, na baadhi ya kina mama wakaja.
Lakini aliposhuka hapa akasema anajisikia vibaya, alikaa. Baadaye akawa anasema anajisikia kama chupa imepasuka. Kwa hiyo ikabidi tuanze kuwaita wakina mama kwa ajili ya kuja kumsaidia. Lakini kumshukuru mama mmoja aliyekuwa ametoka naye Geita, amefika hapa, ndio amekuwa mtu wa kwanza na ndio alitoa nguo yake na kuanza kumsaidia. Baada ya hapo wakina mama walipofika wamemsaidia akajifungua salama, tunamshukuru Mungu.
Sasa mara ya kwanza alipasua chupa. Nikamwambia huyu amepasua chupa hawezi kufika hospitalini, anajifungulia hapa hapa, maana mtoto tayari anaanza kuserereka. Na kweli wakanielewa. Na kweli kajifungulia hapa hapa stendi, akatoka, mshukuru Mwenyezi Mungu. Amejifungua salama huyu mwanamama.
Tukaita bajaji. Ilipofika ile bajaji ikashindikana, yule mama chupa tayari ikawa imeshapasuka. Ikabidi tuchukue vitenge na kuzungusha kwa kumpa huduma ya kwanza. Basi yule mama amesukuma mtoto wa kike. Tunashukuru Mungu, mtoto ametoka salama salimini. Kwa huduma ya kwanza tukakimbilia dokta wa kiume hapo ili kuja kumpatia msaada wa kwanza. Baadaye viongozi walipokuja wakamchukua wakampeleka hospitali ya serikali.
Nenda wapi? Nenda Kasulu. Ah, unaenda Kasulu. Ikabidi sasa hapo nikaanza kumuuliza mama, hiyo mimba imefika miezi 9, imefika, ninaumwa uchungu. Sasa ikabidi pale tukaanza kufunika funika manguo. Uchungu ndo kama ameanza kujisukuma, tukaanza kumwambia mama sukuma, nikapata kiwembe. Ndio ikawa akawa amejifungua mtoto wa kike.
Nilipokea watu kutoka hapo stendi, walifika hapa wakiwa wananihitaji tu nikawape msaada kidogo. Pale stendi kulitokea mama akajifungua. Alikuwa anahitaji tu msaada wa kawaida kulingana na uwezo wangu ambao nilikuwa nao, niliweza kumsaidia kwenye ile shida ambayo alikuwa nayo kwa muda ule. Kwa hiyo tulitoa mtoto, tukatengeneza tu njia za kawaida. Baadaye mama akawa vizuri, akajifungua salama na mambo mengine yakawa yamefuata, akawa nimemwelekeza kwamba aende hospitalini ili aweze kupewa huduma zingine ambazo zinaweza kutolewa pale hospitalini.